Ya mwaka jana naweza nikasema kwamba tulipita vizuri sana kulingana na mpango wa mkakati wetu ambao ulikuwepo. Hata hivyo katika hii robo ya tatu ya mwaka huu, sisi kama Air Tanzania tumeingia tayari kwenye mifumo mingi ikiwepo hiyo mifumo ya mauzo ya IATA. Kwa sasa hivi tumeweza kuuzika duniani kote. Na hivyo tunavyoweza kuuzika duniani kote ni kwamba hata kwenye yale masoko ambayo hatujaanza kufanya safari rasmi tumeweza kuanza kuuza tiketi zetu. Kwa hiyo hili limeweza kutuongezea mapato kwa kiasi kikubwa. Lakini pamoja na hapo kulikuwa kuna changamoto baadhi ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kama kusimamishwa kwa safari yetu ya Johannesburg, ambayo baada ya kusimamishwa kwa ile safari kuna baadhi ya mapato kulingana na mpango wetu ambao tulikuwa tumepanga, kuna mapato yaliweza kupungua na kulikuwa kuna jinsi ya kuweza kuwa compensate abiria ambao walikuwa wameathirika. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine mapato yetu yalikuwa yameathirika, lakini hatujaweza kuyumba sana kwa sababu ukituangalia sisi kama Air Tanzania tumepata nafasi kubwa sana kwamba soko letu la ndani ni imara sana.
Na sasa kwa mwezi mnapata faida kiasi gani au bado hamjaingia katika kupataji wa faida?
Kwa sasa unajua makampuni ya ndege, sisi kama Air Tanzania katika mpango wetu tulikuwa tumeshajiwekea kwamba ndani ya hii miaka 5 tutaanza kwanza kuijenga kampuni. Na hata ukiangalia mashirika mengine yote ya nje yalipoanzishwa, sio kwamba yalianza tu hapo hapo na kuweza kuanza kupata faida. Kwa sasa hivi ukiangalia sisi kama Air Tanzania tuna invest sana kwenye mifumo, kwenye rasilimali watu, tuna invest sana pia kwenye ununuzi wa ndege na mifumo mingi tofauti tofauti ambayo tunahitaji kwanza kuwekeza. Kwa hiyo kwa kutumia uwekezaji huo tumejikuta kwamba katika kipindi hiki bado hatujaweza kuanza kupata faida rasmi.
Kuna safari zozote ambazo mnatarajia kuongeza kwa mwaka huu?
Kwa hiyo kwa safari za ndani nikiangalia malengo yetu katika hii robo, naona kwamba tumeweza kukamilisha katika yale maeneo yote ambayo tulikuwa tumepanga kulingana na mpango mkakati wetu wa kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2022. Hata hivyo serikali imekuwa na jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba inaboresha hivyo viwanja. Mojawapo ya kiwanja ambacho kilikuwa kina changamoto na ambacho tulikuwa tukitengeneza pesa kwa kweli katika kiwanja kilikuwa kiwanja cha Songea.
Hamna mpango wowote wa kuongeza ndege kwa mwaka huu?
Tunatarajia kwamba kufikia mwaka huu mwezi wa 6 tutegemea kupata ndege zingine mbili, ambao ndege moja ni ya Bombardier Q400 na nyingine ni Bombardier, ndege yetu ya zamani Bombardier Q300, ambayo kwa kupata hizo ndege mbili tunategemea kwamba tutaweza kufungua masoko yetu mengi ya zamani ikiwepo Songea pamoja na Mtwara na baadhi ya maeneo kama Arusha ambayo tulikuwa tumesimamisha kwa muda, na Johannesburg ambayo ilipata changamoto kidogo, ambayo kama mkurugenzi alivyosema kwamba baada ya kipindi kifupi tutaweza kurudi kwenye safari hizo.